Mkoa wa Iringa.
Unasikia mkoa wa Iringa. Kuna mtu alikushuhudia hapa?
Hapa nimefika jana na asubuhi nimefika kwenye kituo cha redio.
Umefikaje? Ndio.
Bahati nzuri kukaa na gari ya kutuleta hapa, tukafika hapa tukaandikisha majina. Baada ya hapo tukaambiwa tusubiri, tutakuona.
Ulisikia redioni.
Nilisikia redio
Ukiwa unatokea wapi?
Iringa. Nilikuwa natokea Tunduma, nilikuwa narudi.
Ndio.
Baada ya kusikiliza kipindi nikasema haitakuwa na maana mpaka nisimame hapa nifanye kupata wewe angalau nipate kadhaa.
Huduma. Ndio. Wewe ulikuwa unatokea Tunduma.
Nilikuwa natokea Tunduma, niko kwenye basi.
Uko kwenye basi.
Baada ya hapo
Kwenye basi wakawa wamefungulia
nilikuwa nimefungulia redio na ndani ya basi kutoka Tunduma, tukawa tunasikiliza abiria wote, lakini kuna mmoja akasema huyu mtu ni mzuri sana, sisi wenyewe tunategemea tuende, lakini ndio hivyo tunajipanga.
ndani ya basi kutoka Tunduma. Mkawa mnasikiliza abiria wote.
Nikasema hapana, mimi siwezi kupita kwenda Iringa, lazima nimuone alipo.
Wewe
Ndio, na nikashuka jioni, nikampigia saa 2 usiku, ukaniambia nipo Songwe, lakini nafikiri kwenye muda mchana kesho tutakuwa kanisani.
sikiliza. Kwenye kosa. Sikiliza. Sikiliza. Abiria wanasikiliza, yanawagusa. Yanawagusa. Mtu mmoja anasema huyu bwana ni mtu mzuri sana na sisi tutajipanga kwenda. Brother akasema mimi siendi Iringa, nashuka Mbeya. Kama Mungu akiwa upande wetu, hakuna atakayeweza kuwa juu yetu. Magonjwa hayataweza kuwa juu yetu.